Hey, Jerry, Dede, how are you do? Na, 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 na.
Amebaki.
Wala watu mlikuwa mnaomba muolewe, mnafurahia ndoa saa hizi. Wale watu mlikuwa mnaulizwa what is your vision, unasema my vision is to get married. Lakini sitaki asikie, sitaki asikie. Unajua ni general wetu, haufai kushautia general yako. You cannot shout in front of your general. That's being disrespect, what? I don't know.
Habari yako? Unapiga ukiwa wapi? Habari ya Mombasa.
Nataka watu wapige simu. Ukipiga simu naambiwa tu umebarikiwa.
Sana.
Wale wako Amerika, ingia WhatsApp, piga simu.
Tafute siku.
Hey, Jerry, Dede, how are you do? Na, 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 na.
Amebaki wanne.
Wamebaki four. Kuna wimbo ya Uganda inasema mzee wangu nakupenda. Wala watu mlikuwa mnaomba muolewe, mnafurahia ndoa saa hizi. Wale watu mlikuwa mnaulizwa what is your vision, unasema my vision is to get married. Are you happy today?
Natoka Nandi Kodono. Umebarikiwa sana.
Are you happy?
Karibu sana kanisani kesho.
Wale mlikuwa mnatusumbua mnataka kuolewa, mnafurahia?
Sasa hivi Barikiwa sana.
Kuna mtu alisema Kanyari, wacha kujimwagilia maji, lazima uombewe. Mi nikasirikanga nafanyanga kama John Cena, kama Stone Cold Steve Austin.
Habari yako? Unapiga kutoka wapi?
Nachukua hii, this one, this energy drink.
Industrial Area Prison. Barikiwe sana. Karibu kanisani. Asante.
Hiyo nachanganya maji na energy drink.
Baki mmoja.
Two people remaining.
Halo.
My pastor, help please. Kesho nakuja boss. Asante. Na pia ningependa kuaddress matajiri. Wewe unauza mabati, wewe unauza chuma, wewe unauza misumari, wewe unauza mawe, wewe unauza tent, wewe uko na spa, uko na wholesale. Nataka kuadvertise biashara yako for free. Utapata pesa. So kuja church ukuwe mshirika wetu hapa, ndio utusaidie kusaidia wale hawana uwezo, na mimi nikutangazie mabiashara zako for free. Tumekula deal. Matajiri wote kesho muje mpake magari yenu hapa nje. Hatuwezi kusema tunachukia matajiri, maana matajiri ndio watatusaidia tuinue watu waende Amerika na watu waolewe na watu wakubwa. Kwa hivyo mtu yoyote tajiri, period. Asante. Good morning from here, pastor. Wow, from Britain. Thank you. Pastor, toa lock. Aki sijakunywa. Kanyari kanyanga yule pastor wa mkorogo. Pastor wa mkorogo. Leo sina saiki ya kumkanyaga. Pastor sasa, thank you. Man of God, I need your help. Thank you. Uliambiwa utoke TikTok, husikii. Wewe kwa nini uko TikTok? Watu wananiambia nitoke TikTok na wao wakae TikTok. Kwani mimi niko jela namna gani? Halo Jambi. Nimepata namba, nitaanza kukuwekea immediately. Asante sana. Mungu akubariki mama. Asante. Thank you my dear. Asante. Mimi sijui kwa nini watu wananiambia nitoke TikTok. Siwezi toka TikTok na sitoki. Nakaa TikTok.
Why is God? Why is God always?
Sitoki TikTok. Nakaa TikTok. Uko church nipitie. Halo pastor. Mzuri sana mtu wa Mungu. Ehe.
Lori yangu nimewaambia wazunguke zunguke huko watangaze, maana kesho nataka kupea watu chakula wale wako na shida. Thank you so much. Asante mtumishi. Haya, asante sana. Nimefurahi hata kunipigia. Nitakupigia nikifika. Ya, hao ni mapastors wangu ambao hatuoni namba. Namba ndio hii 0781 160 340. Nani mwingine haoni namba? Nani haoni? Mikizo, thank you. Mikizo na anasema nimpandishe. Mikizo na kuheshimu sana. Unajua, by the way, najua marafiki zangu wale watu wanga wana tap tap sana hapa, wale watu wanga wana tap tap sana, wale wana share sana. Kama Mikizo ni mmoja, mpaka nimemjua jina lake. So Mikizo hata akaniambia ako na shida, nitasimama na yeye, maana is a great friend. Nataka watu wakuwe mabeshte zangu. Maana ndio maana unasikia nikisema kwamba hiyo namba iko hapo, nataka ujaribu Mungu wangu. Piga tu hiyo simu, hata kama ni kupiga tu. Pasta wangu akwambie barikiwa, na hii wiki utaona Mungu. Hivyo tu, sisemi mambo mengi. Wewe ambaye uko hapo unanitazama, piga hiyo simu na pasta wangu tu hatakwambia mengi, atakwambia tu barikiwa, na hii wiki utaona Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio itakuonesha kama niko na mafuta ama sina mafuta, niko na nyota ama sina nyota. Ni nini hiyo umeishi kutaka Mungu akutendee? Ni nini hiyo umeishi kuambia Mungu, nataka unifungulie hiyo mlango? Piga hiyo simu saa hizi uambiwe tu barikiwa, na wewe uamini hiyo neno na uende uchukue muujiza katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema namba ni gani? Nataka nikupatie namba, andika hii namba chini. Kanyari macho aki macho mekundu. Nimeweka filter, macho ni nyekundu maana nimeweka filters. Ninakaa sura mbaya by the way, nakaa sura mbaya sana, nimeweka filter. Hata sura yangu nikiangalia hapa kwa simu naona haikai poa, so nimeamua kuweka filter na nikaona hii filter inaficha ficha sura yangu mbaya. Kwa hivyo elewa hiyo hali. 0781 160 340, 0781 160 340, 0781 160 340. Narudia hiyo namba 0781 160 340. Na watu wanaweza nitumia pesa za kujenga. By the way, ninajenga kule kunachomelewa, maroli zinazunguka nje, na ninaomba watu wanisaidie kununua bele ya unga. Kama hutaweza kunipea pesa, macho iko sawa, anayesema bangi yeye ndio anavuta. Asante sana Wanda Githinji. Oh, Wanda ako wapi? Wanda, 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 Wanda. Wanda Githinji, God bless you. Wanda Githinji. By the way, leo nimeingia na backup account. Hii ndio account yangu ndogo katika TikTok. Nataka nikimaliza na hii niingie katika main account, ndio sasa watu wakuje wengi, nipambane na watu sasa. Mimi nakuwaga ready, nimepambana na watu kutoka 2014. 2014 saa hii ni 2024, nikipambana na watu na niko tu. Pasa hii TikTok ni yetu wote, usitoke. Asante sana Silva Kanyari, unataka asante. Alafu ningependa kusema hivi, wale mko na uwezo wa kunitumia pesa, si mnitumie hata 500 tano nitengeneze tengeneze huku na pia ninunue unga. Lakini kama unasikia itakukwaza, wachana naye. Kesho asubuhi unaweza kuja na piece 5 za unga, piece 3 za unga, bando moja ya unga. Unaweza kuja na mahindi, unaweza kuja na maharagwe, unaweza kuja na sabuni mti mzima, unaweza kuja na Omo. Tutapea watu zile nguo uvaagi kuja nazo, tutapea watu zile viatu uvaagi kuja nazo, tutapea watu. Yaani kesho itakuwa sherehe hapa kanisani. Tomorrow itakuwa sherehe. 10 years umepambana na watu wa, asante sana, thank you. Imagine 10 years. Mimi nilipigwa na scandal ya 310 2014. 2014 mpaka 2024, hiyo ni 10 years. Na 10 years kuna mtu ambaye ameishi kunitusi, fake pastor amenitukana 10 years. Na mwaka moja uko na 12 month na mwezi moja uko na 360 days. So 360 days times mwaka uko na 360 days, mwaka uko na siku 360. Sasa kama nimepigwa miaka 10 ni kumaanisha ni 360 times 10. Hiyo inakuja 360 times 10. Nataka nikuoneshe watu wamenitukana siku ngapi na bado niko. Hata wewe utaishi katika jina la Yesu. Hata wewe watangojea ukufe. Imagine 10 years ni watu wangapi wamekufa? 10 years na bado unasumbua vichwa za watu. May God bless you from today in Jesus name. 360 days. Hapa haiwezi kuwa 3000, labda ni millions. 3000. Nimetukanwa siku 3,000 mia sita. Asante Mama Boys kwa kushare haki. Mama Boys. Mama Boys, Mama Boys, Mama Boys, Mama Boys, haki. Eh? Mama Boys, thank you for the sharing. Leo haki 365 days prophet. Yeah. Imagine, wow. Wale wana share, God bless you. Imagine so many people wamenitusi, wameniongelesha vibaya, wameniita majina ya kila aina, wameniita mganga, mchawi. Na imagine watu wamekufa na niko tu. Kuna mtu ambaye kwamba kwa TikTok alianza kunisikia akiwa primary, saa hiyo amemaliza mpaka university na bado unanisikia. I'm still going on 3600 days nikitukanwa. So hata wewe utaishi, hata wewe utafanikiwa in Jesus name. Kama unaamini andika hapo amen, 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 amen. Kuna mtu amesema ya kwamba still song mikono yake inakaa chapati mkorogo. Surely mikono, mikono, my hands. Leo uangalie mikono yangu inakaaje. How is my hands? Ni ya kijana ama ni ya msichana? Inafanana na uso ama ifanani ama inakaa kujipaka ma makeup? Watu na madharau. Thank you. Mimi president, hata church ikibomolewa tulikuwa pamoja. Wow, Kevin Ngunjiri. Kevin Ngunjiri anasema imagine katika hiyo challenge yote ya vita mpaka church yangu ilibomolewa and I'm still going on. So anybody, kuna mtu anasema Vero anasema mikono iko fiti. Thank you Vero. God bless you. Niombee nipate wateja baba. Kujeni church kesho. Kila mtu simamisha shughuli zako. Kuja church kesho. Namba ndio hiyo 0781. Watu wa TikTok. Kesho hakuna biashara tunaongelelea. Kesho ni wewe ukuje church. Watu wasikwambie mambo mengi, tafuta fare. Kuna mtu ambaye anauliza pastor, nitafikaje huko? Nimekwambia kanisa iko Kayole Junction hapa Silota, hapo ndio tuko. Matajiri wote wakuje, all the matajiris to come, all the Sunday, na mfike mapema. By the way, kesho niko na mkutano na His Excellence Kalonzo Musyoka, so sitakaa church sana. Ikifika saa 7, saa 8 nitakuwa nimemaliza. Saa 8 kamili nitakuwa nimemaliza. Niko na mkutano na Kalonzo Musyoka, ikifika saa 8 nimemaliza. Kwa hivyo ninaomba pia watu wafike mapema, ikiwezekana by saa 2 kila mtu wa TikTok amefika saa 2. Na wale ambao ni ma content creator nimewaalika hapa, kanisa yetu haina siri. Njoo na simu yako, cover whatever you want to cover. Njoo na simu yako ucover chenye unataka kucover hapa. Watu wasikwambie mambo mengi, hii kanisa yetu ni free, hakuna security atakuzuia, mradi tu usilete condom kwa kanisa, lakini come and cover whatever you have to cover. Asante, ulisema uta gift mtu anatuma sound yako TikTok. Wow, thank you. Sawa. Kwa sasa God bless you na make sure umepiga hii simu na Mungu awabariki. Kwaherini, I'll come back to you. Saa hii narudi, lakini naenda kwa main account. Ile account yangu kubwa ndio naingia, lakini saa hii kama hujafollow, kuja hapa juu, finya hii imeandikwa follow, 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 follow. Alafu ingia kwa video zangu, like, na Mungu akubariki. Shanti Market, God bless you Shanti. Mungu awabariki. Shanti ni best yangu sana. Niaje kiongozi. Thank you team MVP, God bless you. Bye bye. Wacha.